Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii video naitengeneza hapa, kuna ujumbe ambao unahusiana na madereva especially wale madereva wa masafa marefu, lakini pia itakupendeza hata wewe ambaye ni dereva ambaye unafanya kazi ya kumove kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Tunazungumzia usalama barabarani. Usalama barabarani, mimi nataka niguse sehemu moja tu leo. Ujumbe wangu ni sehemu moja tu kuhusiana na matumizi ya simu wakati wa kudrive. Bwana, nimeshuhudia watu wengi sana wamekuwa walemavu, yani akili zao, yani muda mwingi zimekuwa mtu ana drive huku anatumia simu, fanya research kwa muda mrefu sana. Sio jambo ambalo lina afya sana, kwa sababu ndani ya sekunde 5 ambazo unakuwa una deal na simu inafanyika one mistake. Ndani ya hizo sekunde 5 unashindwa kufanya maamuzi sahihi ya huku unaangalia simu huku unaangalia mbele wakati una drive. So ndugu zangu, niwaombe sana, hata hii video naomba uiangalie, naomba Mungu uiangalie ukiwa umepaki gari ama ukiwa nyumbani kwako, lakini pia ukiwa ume switch off gari yako, kwa sababu watu wengi yani wamekuwa sasa hivi kila mtu yeye na simu akiwa na drive ana chati, anataka afuatilie huku mtandaoni kunasema nini. Unaona kama sasa hivi sisi tumepaki, tumerelax, ndio tunatakiwa tupate muda wa kutumia sasa simu. Lakini unakuta mtu usiku tena usiku ana drive gari usiku, anatumia simu, ana chati, anafanya nini? Ndugu zangu, simu inaleta majanga makubwa sana sasa hivi katika usalama barabarani. So chukua hatua wewe ambao ni mtumiaji wa vyombo vya moto, achana na simu ukiwa una drive. Maisha yako ni bora zaidi, na usalama wa kwanza ni kufocus na kile ambacho unakifanya wakati huo. Kama ni mambo na simu, weka gari kando, tumia simu. Kama ni mambo na kudrive, weka simu pembeni, drive. Switch off phone, switch on your truck, switch on your yani kama ni baskeli nini, yani chochote kile ambacho kina move. Kama ni pikipiki, gari ndogo, switch on, switch off your phone. So ndugu zangu, niwaombe wale ambao mnafuatilia TikTok na mitandao mingine yote, tupunguze matumizi ya simu tunapokuwa tuko kazini, tunaendesha gari. Sio jambo jema. Watu wengi sana wanatumia simu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awe na sisi, tubadilike. Asanteni.